Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya kupata habari hizo. Heri ya mwaka mpya popote pale ulipo. Naamini hujambo kabisa na unaendelea vema. So Hatua TV ni miongoni mwa watu ambao tumeungana nawe kisawasawa katika kuhakikisha unapata habari zote muhimu kwa muda na wakati unaostahili. Naam, nadhani ni wengi tunafahamu namna ambavyo Harmonize amelalamikia juu ya vitendo ambavyo aliwahi kufanyiwa na WCB, ambao ni uongozi wake wa awali, ni uongozi wake ambao alikuwa nao ama alikuwa akifanya nao kazi kipindi cha nyuma. Sasa kupitia malalamiko hayo ambayo Harmonize aliyatoa, bado hali imekuwa si shwari sana, hali imezidi kuwa mbaya kabisa, hali imezidi kuwa si rafiki, maana imeonekana kabisa kwamba record label hiyo inazidi kumfuatilia na kumfanyia vitendo vya ajabu zaidi. Sasa tunajua kabisa Harmonize aliachana na mwanadada Sara ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa naye kwenye mahusiano na saizi yupo katika mahusiano mapya. Sasa Wasafi kwa ujumla wao wameamua kutumia kigezo hicho kumuumiza zaidi Harmonize, huku wakiamini kwamba ni sehemu ya kumbroke Harmonize. Sasa Harmonize na ameamua kuachana vibaya mno baada ya kumtumia Sara kama chambo ya kumtesa yeye, baada ya kumtumia Sara kama chambo ya kumfanya Harmonize aumie. Lakini kikubwa hapa ambacho wengi wamefurahishwa ni kwamba ni kuona ni kwa namna gani Harmonize ni kweli ni mwanaume na amekubali kumove on. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si jambo rahisi sana kwa mwanaume. Tunajua Sara katua hapa Bongo, lakini bado moyo upo kwa Harmonize. Sasa mara baada ya kutua hapa Bongo bwana, amejikuta akiwa katika ukaribu mkubwa sana na manager wa Diamond Platnumz Sallam SK. Kitu ambacho kimepelekea wengi kuamini kuwa jambo hili limekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kumuumiza Harmonize, kitu ambacho si rafiki. Katika mkesha mwaka mpya bwana, Sala ameonekana akijinadi, akifurahi, huku Sallam SK akisnap, akijichukua video, akijirekodi akiwa na mwanadada huyo Sara ambaye tunajua kabisa alikuwa ni mke wa Harmonize. Sasa wengi wamejiuliza kwamba kusudi la kufanya hivi ni nini, na media zote za Wasafi wameposti video hiyo, lakini pia wafuasi wa Wasafi nao wamezidi kuposti hiyo video ili kuipa nguvu zaidi iende viral sana na sana. Sasa guess what, alichokifanya Harmonize ndiyo sehemu ambayo tunasema mtu amekuwa na ameamua kufanya maamuzi magumu. Safi kabisa, na hii nadhani itamfanya ile hata wivu alokuwa nao mwanadada Briana utapungua. Kwanza kabisa amekuja kututhibitishia na kuwaaminisha umma kwamba yeye amempenda Briana na wala hafikirii kurudi nyuma. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, amesema pia hafikirii kugombana na msanii wa ndani au kubishana na baadhi ya management kisa mwanamke ambaye ni Sara. Anasema mimi naamini kwamba alinichukua sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kipindi hicho na huo muda ulishapita. So saizi niko focused na mambo yangu mengine, huku pia nikiamini kwamba nikisimama mwenyewe na kuweka nguvu zangu zote katika kazi, basi kwa namna moja ama nyingine nitasogea sehemu ambayo nastahili kufika. Ni jambo jema na ni kauli kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inaleta nguvu zaidi kwa wanaume, kwa sababu hebu can you imagine kwenda kuwa jirani na mtu ambaye tayari alishaondoka kwenye maisha yake kwa lengo aidha la kumuumiza au kutaka kupoteza direction yake. Maana ilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anafanya show, so hii imetengenezwa rasmi kabisa ili kuondoa concentration ya watu kwa Harmonize, huku wengine wakiamini kwamba ni njia mahususi ya kuondoa ile Watu kwamba wasiwekeze muda wao mwingi sana katika show ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize alitakiwa kuifanya, ila wawekeze muda mwingi sana kwenye kuangalia Sarah amefanya nini. Of course tangu ameingia Sarah Bongo kumekuwa na disturbance nyingi sana, kitu ambacho ni wazi kabisa tunaweza kuthibitisha kwamba ilitaka kuathiri mpaka mahusiano yake, kwa sababu kuna kipindi mpenzi wake alianza kuwa na wivu sana. Mdau mmoja anasema ilifikia hatua Harmonize ilikuwa hatoki bila ruhusa maalum, huku hata akitaka kutoka anaulizwa anaenda wapi, na kama kuenda basi wanaweza wakaenda wote, kwa sababu hofu ni kwamba Sarah karudi Bongo, je, itakuwaje katika maisha yao waliokuwa nayo awali? Haitokuwa kigezo cha wao kurudiana tena. Hii ilikuwa ni wasiwasi mkubwa sana wa huyu mpenzi wake mpya, lakini imekuwa tofauti kwa sababu Harmonize amekuwa busy na Briana ambaye kwa namna moja ama nyingine pia si mtu wa drama na mitandao kama ilivyokuwa kwa Sarah. Lakini pia watu nimependa kitu ambacho wamekizungumza kwamba kama kweli Sarah atakubali kuwa busy na hawa mabosi wa Harmonize wa zamani, ama atakuwa bize na WCB, basi kwa namna moja ama nyingine itakuwa inamwathiri yeye mwenyewe. Kwanza anajishusha kwa sababu iko wazi kwamba wakihitaji kumwangusha Harmonize basi lazima waungane wao na kutafuta nguvu ya ziada ili basi wamdondoshe Harmonize, kitu ambacho si kweli na si wazi kabisa kwamba Sarah aliumizwa na Harmonize kwa mujibu wa maelezo yake. Sasa anahisi katika hili anaweza akamuumiza Harmonize pia. Vipi wewe kwa mtazamo wako unahisi inaweza ikawa ni jambo jema zaidi kwa watu hawa kwanza kabisa na harakati kama hizi? Kwa mfano saa hii ainuke Harmonize aende akawe jirani na Zari, aende akawe jirani bize na Mobeto, au akawe bize na Tanasha Donna, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si fair, na alishaweka wazi kwamba hawa watu wote wameshawahi kumfuata na si kwamba ana uadui nao, hana uadui nao kabisa. So hii ni kama wanaifufua upya bifu kwamba tayari wanaenda kumdondosha Harmonize kwa namna tofauti tofauti. Zimefanyika kiki nyingi za kina Zuchu, watu wamesema hazijaenda, lakini sisi tunabaki kutizama tu kwamba tuone ni kwa namna gani itafika wapi. Ila kiuhalisia kama haya yanayofanyika ni kweli ni kwa lengo la kudondosha brand ya msanii mwingine, tutakuwa tunafeli vibaya mno na tutakuwa tunaangusha muziki wetu, itafanya tusifike mbali kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa kila video ya Hatua TV basi utakutana na nembo iliyoandikwa Hatua TV. Ukiigusa tu itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya hapo utasubscribe, kisha utagusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa orodha ya wajanja wengi ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanapata habari zetu. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki si jambo baya, unaweza ukashare naye ili aweze kupata kinagaubaga. Comment yako ni muhimu zaidi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kimefanywa na upande wa WCB? Nami nitapita na maoni yako moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutakaokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.